Wakati huo huo, chama cha wamiliki wa matatu MOA kimetangaza mipango ya kuongeza nauli kuanzia Jumatano Julai tarehe 5 ili kukabiliana na ongezeko la hivi majuzi la bei ya mafuta ya petroli. Chama hicho kinasema kwamba ongezeko hilo la hadi asilimia 30 litaathiri wasafiri katika sehemu tofauti za nchi, wakiwemo abiria wanaosafiri kwa masafa marefu. Hata hivyo, chama hicho kinasema kuwa kitashirikisha wadau husika serikalini na wasambazaji mafuta ili kushughulikia masuala ambayo yamesababisha hali hiyo. Abiria hata hivyo wameelezea wasiwasi wao kutokana na mipango hiyo.
Effect 5th July 2023, passengers can expect a moderate increase of between 30 of the current fare charged across the various routes, including town service and long distance travelers.
Fare kupanda na 30 bob, according to me itani affect, cause mimi ni student na unapata kwa siku mzazi anakupatia 200 ya fare. So unaona kama mali nalipa tunalipa 60, na ukiona nimeongezewa hiyo 30, kinda itani affect, but it is well.
If they are going to increase the fare, of course it's going to affect everyone. Everything I do, I probably will reduce my travel. I will reduce maybe the things I buy on impulse, like boiled eggs. So it still comes back to the hustler, because I will not be able to buy the hustler's egg or the sausage that I was buying as I walk home.